Safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Hakika vilima vya Safa na Marwa ni katika ishara za Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kuhiji au kufanya umra si vibaya kwake kuvizunguka, na mwenye kujifanyia kheri basi amejifanyia kheri mwenyewe, na Mwenyezi Mungu Allah ni mwenye shukurani, mwenye kujua. Hivi ni katika vilima vya Safa na Marwa. Hichi hapa ni Safa, na kwa upande mwingine kule ndio tutakutana na kilima cha Marwa. Hapa ndipo ambapo Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alimweka hapo Mama Hajira na mtoto wake Ismail. Katika bonde hapo tunapokwenda ndipo ambapo aliachwa Nabii Ismail, hapo ambapo ilipatikana pia Zamzam. Kuteremka kutoka katika Swafa tunaelekea Marwa na kupita katika bonde hilo la Zamzam ambapo imepatikana maji ya Zamzam. Hapa kwenye taa za kijani ndipo ambapo inasemekana zilipoanzia mbio za Mama Hajira kwa ajili ya kwenda huko na kule kutafuta maji. Nasi kama unavyoonekana mbio zinaanza mchaka mchaka. Rabbi ghfir warham, Rabbi ghfir warham. Katika miujiza ambayo ipo ni katika eneo lenye joto jangwa, lakini pia yamepatikana maji ya Zamzam kutoka juu ya kilima cha Safa, na hicho sasa ni kilima cha Marwa. Kutoka katika vilima viwili hivi vya Safa na Marwa vilivyomo ndani ya Masjid al-Haram Makkatul Mukarrama, katikati ya ulimwengu. Mimi ni Salum Binbuheri ambaye nawaletea matukio haya mara baada ya kumaliza umra yetu. Haya ni matukio ya baada ya ibada. Kwa hivyo tunawatakieni kila la kheri pamoja na amani. Shukran lakum wa jazakumullahu khair.